Alowaneemesha hivyo vijisenti watimize jukumu lao. Na hija ile ya lazima, rungu liko hapa, ni mara moja tu. Ukiweza kwenda basi Allah hana deni na wewe. Ukienda mara zingine na zingine na nyingine, umewekeza overtime yako, utakuta daraja zako za juu. Lakini tabia ya kufikiria haendi mtu, ukimuuliza man istataa ilaihi sabila, kwa kweli itakuwa ni kuchezea aya za Mwenyezi Mungu, kuzipa maana ambayo sio yake. Lakini pia wako wengine, hasa wale vijana wanasema hii jamaa ukienda mimi bado ni kijana, maana yake anasema bado ana nia ya kuendelea kufanya dhambi. Sasa kama nitaenda hija itakuwa nikirudi huku situlii, nitaichafua hija. Sasa ibada zote wewe kama Muislamu unatakiwa unafanya ibada, unatafuta kuingiza magoli ya thawabu, huku ukilinda goli lako kusiingie mpira ukafungwa, si ndio? Unahitaji kuingiza thawabu, unaswali, unafunga, huku ukijiepusha na maovu ili usichume dhambi. Na kwenye hija ndio hivyo hivyo, huwezi ukaogopa kuhiji kwa kisingizio kesho na kesho kutwa utatenda dhambi, lakini hufungi pia, lakini huswali pia, lakini hufanyi mema wengine. Hapana, hizi ni katika ihaat, ni vishawishi shawishi vya kishetani. Lazima tumwogope Mwenyezi Mungu, tutimize wajibu wetu. Na kwenye hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taajalu ila alhajj, harakisheni kutekeleza ibada hii ya hija, na kwa vyovyote vile na nyingine. Akataja sababu, fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri, hajui maskini ya Mungu, madha yaridhu lahu, na katika lafdhi nyingine madha yahduthu lahu, kitakuja mtokea nini huko mbele ya safari. Kuna kudorora afya, Allah tustiri. Kuna kuharibikiwa kiuchumi, Allah tuhifadhi. Kuna kudorora hali za usalama na amani, Mungu atulinde na yote hayo. Kwa hiyo sasa pale unapoweza ni kama ile idha habbat riyahuka faghtanimha, maadamu hali ya hewa inaruhusu, tweka tanga lako, elekea baharini, usije ukasubiri, kwa sababu fa inna likulli khafiqatin sukun. Kila ukiona bendera ya pepea, tanga limejaa upepo, kuna wakati wa shwari utakuja kuelewa, utashindwa.